Maelekezo hapo nominees, eh? Hatujawasikiliza, hatujawaona wala kuwasikia nominees, si ndio? Basi twende kwenye category nominees.
Can we repeat, mi siwezi kusoma. Can we repeat the nominees of Best Hip Hop Song of the Year, please, on the screen? Thank you.
Yeah. Inaonyesha
Bonyeza enter.
press, press play. Ah, mmependeza. Kitambaa kikawa kwa upande huu kidogo, upande huu, hichi kilichobaki kaja akashona hii ya ndani. Tunapendana.
Siwezi kuongelea suti. Mara ya mwisho nimeongelea suti ya mtu nilipotea. The nominees.
Aya, as we are waiting for the nominees, mimi ngoja nipende kumshukuru mama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Boys, achana na siasa, tuko kwenye tuzo, nenda direct. Kama unataka kushukuru watu, nashukuru Baraza la Sanaa kwa kuandaa tuzo hizi kwa kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tusingefika hata hapa Superdome bila ujenzi wa barabara zake ambazo zimekuwa zikitusaidia kwenye yaani msiongelee siasa, tuko direct.
Ebana, twende kwenye tuzo direct.
Ndaro.
Tusiongelee mambo ya siasa. Kila mtu anaongelea siasa tu. Sababu ukianza kuongelea mambo ya mama, mambo yanakuwa mambo mengi sana. Kwanza kabisa, kabla sijafika huku, nimekuja kuambia kitu kimoja bana. Nimefurahi kumwona ndugu yangu MARIOO kachukua tuzo. Nakumbuka safi sana. Nakumbuka kipindi wanaandaa wale nominees kwenye wasanii bora wa kiume wa mwaka. Wamejaza. MARIOO akasema mbona mimi sijioni? Akamwambia washajaa. Akasema basi niweke hata kwa wanawake. Ila anafurahi sana ndugu yangu umechukua tuzo, safi sana. Bana Koi, nikuachie nafasi yako wewe tu.
Well, and for this category, mshindi wa Best Hip Hop Song of the Year, ananiambia eti CVN, hapana. CVN ni mshindi wa Best Name of the Year. And the winner is Young Lunya, Stupid. Young Lunya.
Oi, usiunganishe Young Lunya na Stupid. Ni nyimbo hiyo.
Stupid. Stupid just came up.
Ni Young Lunya alafu nafasi Stupid.
Okay.
Sio Young Lunya Stupid.
Stupid. Okay, Young Lunya. Me again. Yeah. Well, okay. Hongera sana Young Lunya.
Yeah. Mambo vipi wakubwa, heshima yenu. Nimeshinda tena tuzo ya msanii bora wa hip hop. Yeah. So huu wimbo ambao umeshinda tuzo ya msanii bora wa hip hop niliupambania kutoka 2017. Nilimtafuta Khaligraph kufanya naye wimbo 2017, na wimbo tukaja tukaufanya 2020, umetoka 2023. Umeona eh? Na wimbo huo huo ambao umetengenezwa miaka mingi nyuma ndio wimbo ambao leo umeshinda kama wimbo bora wa hip hop. Kwa hiyo progress ya kazi ilikuwa ni kubwa, na unaweza kuona kwamba haikuwa kazi ndogo na imekuwa ni kazi kubwa ambayo imechukua hadi ushindi. Kwa hiyo shout out to Khaligraph Jones all the way from Kenya, wimbo nimefanya na yeye. Na nishukuru kwanza kwenye category nilikuwa na brother yangu Country Boy, Country Boy. Tulikuwa na kwenye wimbo mwingine ambao tulikuwa tuko pamoja, Current Situation, lakini pia nilikuwa na wasanii wengine wa hip hop ambao tumeingia kwenye hii category, lakini mshindi anakuja mmoja na huu wimbo umekuwa bora. Nashukuru sana Tanzania kwa kuendelea kunisupport. Hii ni tuzo yetu, hip hop to the world right now. Yeah.
Hip hop na kurap kuliko Watanzania wote. Baada ya kufanya alichokifanya, Watanzania tukasema hatuna haja ya kukupa hip hop yoyote, sisi tutakupatia mwanamama Rosa Ree atakumaliza, na akammaliza. Kwa hiyo mwanamama mmoja mwembamba wa Kitanzania ni sawasawa na libouncer likubwa la Kenya. Ndio mwafaka uliofanyika kwenye hiyo battle. Huyo ndo Khaligraph Jones na hiyo ndo historia ya Wakenya. Endelea.
Sasa hivi tunaenda kwenye category.